Asante sana mtazamaji wa J5 TV. Kama ilivyo kawaida, bado Tanzania iko katika hali ya majonzi na maeneo tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wanaendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho kimewakuta, hasa msiba mzito wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika hata wazee pia bado wanasikitika kumkosa rais huyu ambaye ameondoka, wengi wakisema kwamba ameondoka kipindi ambacho Tanzania ilikuwa inamhitaji sana. Mimi leo hii nimetembea katika maeneo ya Keko. Nipo katika maeneo ya Keko, eneo la hoteli ya National Keko hapa, ambako nakutana na mzee ambaye yeye katika umri ambao amefanya kazi zake, lakini pia amepitia mengi ambayo ameweza kuyaona. Leo bado anamkumbuka Rais Dr. John Pombe Magufuli. Anayo mengi sana moyoni mwake, lakini atamuelezea kwa kile ambacho kimemtokea Rais Magufuli. Karibu sana.
Yeah. Mimi naitwa Peter Kamugisha wa Keko B. Mimi nimefanya kazi mbalimbali na umri wangu uko kwenye miaka 76. Kwa hivyo huyu hayati tunayemzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakati anagombea urais nilikuwa hapa Dar es Salaam, na wakati anaendelea kutuongoza niko Dar es Salaam na bado niko Dar es Salaam. Kuhusu mwenendo wake na shughuli zake, amefanya kile kitu Waingereza wanasema surprise. Tumeona marais wengi, tunasikia marais wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia, za Afrika, za mataifa, lakini huyu kwa kitu ambacho mimi mwenyewe kinanishutua, alikuwa anathubutu kufanya mambo, ana attempt bila woga wote, na akisha declare, akisha tamka kwamba hiki kifanyike, come what may, this man will do. Na sio kwamba will do only, anafuatilia na anataka ripoti kwa wale watendaji mara kwa mara, na anadiriki atakwenda mwenyewe kuona, na baadaye atatoa ripoti kwa taifa. Huyu mtu nashindwa kutafuta maneno sahihi, neno sahihi ambalo la kumwita, lakini alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa mchapakazi kama alivyosema, hapa ni kazi tu. Na sisi kama Watanzania, mimi mwenyewe nikiwepo, tuendelee kumwombea kwa Mungu, tuendelee kuiombea familia yake, na tuendelee kumwombea huyu mwenzetu ambaye ame take over kutoka kwake, Bi Samia Suluhu Hassan. Mungu mara kwa mara akitamka Mungu ashindwi jambo. Kwa maneno hayo ni vizuri tukayazingatia na tukayatekeleza na tuyaishi. Jambo lolote Mungu ashindwi. Kwa hiyo machache, sihutubii, lakini nimeomba nieleze kwa jinsi nilivyomfahamu. Na mwisho nasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kwa maneno ya sala zinazotumika, raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani. Amina.
Labda unadhani inawezekana taifa likampata mwingine ambaye alikuwa na maono kama yake?
Uwezekano kwa Mungu Hakuna kitu kinachoshindikana. Uwezekano kwa Mungu, ndio maana alituumba tuko wengi, na kila mmoja amempa kipaji chake, nguvu zake, uwezo wake na akili zake. Sisi nia yetu ni kumuomba, kuendelea kumuomba Mungu kiongozi tuliyempata aendelee kumwangazia, kumpa hekima, kumpa uwezo kadri tulivyokuwa tumezoea. Huyu kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa sasa, Samia Suluhu Hassan, aweze kuyatekeleza yote kwa hekima.
Aliacha mifumo fulani hivi ya kusaidia wazee. Vipi kwa upande wako hii utaikumbuka, na pengine unatoa wito gani hasa kwa wazee wengine, lakini pia kwa serikali hasa katika mifumo ambayo alitengeneza kwenye jamii ya wazee?
Jambo hilo ni muhimu. Kipekee mimi mwenyewe ni mzee, kipekee mimi mwenyewe ni mlemavu, nina mguu mmoja, na taarifa nilizokuwa nazo naweza kupata artificial leg au mguu bandia, lakini zinatakiwa milioni 2, na mimi uwezekano wangu sina. Kwa hivyo naomba ile mifumo ambayo ameiacha, ninapojaribu kuwahudumia na sisi wengine itukumbuke, itupitie, waweze kusaidia. Yote kwa yote inawezekana ikiwa tutapenda kuyatimiza yale tuliyo yaona kwa ndugu yetu marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Hakika ni jamii kubwa sana ambayo inasikitika na imepata pigo kubwa sana baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hao tu ni watu baadhi ambao tunaendelea kufanya mahojiano nao kujua nini ambacho wanaelezea kuhusiana na hisia halisi walizozipata baada ya kuondokewa na rais ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, alikuwa pia ni mtetezi wa wazee, alikuwa ni mtetezi wa wajane, alikuwa ni mtetezi wa wale ambao waliomuhitaji wakamwita naye ameitika akawasaidia. Mimi naitwa Anaseli Stanley.